Kumekuwa kuna Salomo, utauliza swali.
Sawa.
Nataka nimsete kwanza tukae vizuri, sio?
Mhm.
Kumekuwa kuna mtindo fulani hivi Moze akimzungumzia Msami alikuwa ni dansa, amekuja ameimba, lakini pia Chino Kids anaimba pia.
Naam. Yep.
Makomando pia sasa walikuwa ni madansa wanaimba.
Yeah.
Moze amepita njia tofauti kabisa yani. Kwa nini? Wewe umeona nini?
Nafikiri wote tukihamia huko tutakuwa wengi, alafu tutashindwa kupumua.
Yeah.
Unajua tukijazana wote kwenye chumba kimoja. Hicho chumba kwanza ni tayari kina watu wengi.
Yeah.
Wanangu wamejaribu, mimi nimefurahi sana kuona wamejaribu. Yaani mimi napendaga kuona mtu anajaribu. Leo anauza viatu, kesho anauza socks, kesho anauza sandals.
Yeah.
Mhm.
Hivyo yani napenda kuona mtu anajaribu. Lakini kwangu mimi ni tofauti, mimi sipendi kujaribu.
Ah, okay.
Mimi naamini kwenye hicho nilichoanza nacho.
Ah, okay.
Yeah, lakini napendaga kumuona mtu amejaribu. Yaani mimi kwenye kujaribu kuimba naona kabisa, mbona kama nina mwisho wangu fulani hivi pale, nitaenda kuota pale. Lakini huku napaweza, yani hata iweje ninapaweza, kila kitu kinachokuja nitakiweza.
Okay.
Yeah.
Mimi nilikuwa ni dancer wa kucheza hip hop.
Yeah.
Umeona? Vitu vikaja vikachange, siku hizi kuna mapiano. Sina jinsi, nimechange, nimeondoka na huo upepo.
Yeah.
Yeah, ni dunia ipo huko, inabidi uende huko. Na wewe umeamua kufanya hilo, basi fanya.
Yeah. Nakuelewa, nakuelewa. Vile ambavyo umeamua kuchukua washikaji fulani hivi wana mili. Ile wa mwili ambao kwambia mimi na dance, mimi ni dancer bana. Unaweza kuchukua muda wa kuchukua maelezo yake. Lakini ndio watu ambao wanafanya nao kazi.
Yeah.
Nini ulikiona na ulitaka upite utuambie nini sisi hapo tunatazama?
Okay, jamaa mimi nilikuwa nawaona kwenye video nyingi, nilikuwa nawaona kwenye video zao kwenye Instagram, lakini kwenye video za baadhi ya wasanii. Hapa katikati ilipita COVID, Nyamwezi tulikuwa tunakaa ndani tu, unajua.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Mhm.
Nikaa nimenenepa ghafla, nilikuwa na kilo kama karibuni 100.
Ah. Ah.
Nilinenepa vibaya, nikaona haiwezekani. Hapa hapa kwenye unene hapa, napita napo.
Mhm.
Nikawatafuta wanangu. Nikasema sasa sikilizeni, acheni ujinga, tutengeneze vibonge gang tu, tunafanya zetu challenge za vibonge tupu.
Okay.
Kweli Mungu aliweka mkono wake hapo, tukaenda.
Yeah. Yeah, naona mnavua mashati.
Yeah. Yeah, ili tuvue shati tuhamasishe watu wote wanene, msione noma. Unene sio issue.
Okay.
Yeah.
Inawezekana, yaani chochote kinawezekana. Yaani usijue mimi kibonge siwezi kuvua.
Yeah.
Hamna mtu mwenye time na wewe.
By the way,
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani wewe kuwasiliana nao mpaka kutengeneza crew nzima?
Okay. Mimi ni mfalme wa hii industry ya dance.
yeah.
Mhm.
Ko naweza tu kuomba namba, bwana kuna bonge fulani hivi anasukaga, yupo kwenye video fulani. Yule anaitwa fulani, namba yake hiyo. Kwa ukimpiga bwana anaitwa Mose Iyobo hapa.
Yeah.
Naweza nikakuona kesho saa 4. Ni vitu ambavyo vinawezekana.
Yeah, ni rahisi.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi kumpata kibonge wangu anaitwa Jelito, lakini pia kuna Hamis pale, Sam Tiger, hao wote ni vibonge.
Yeah. Yeah.
Vibonge Gang ni timu ya watu wengi, wengine imeshindikana tu kuja hapo kutokana na issue zao wengine tofauti, lakini ni timu karibuni ya watu 10 na wote ni vibonge.
Okay. Okay.
Ni kilo 100 na kuendelea huko.
Okay. Iko inakuwa kama ni hii Iyobo Dancing Club. Hii ikoje? Ina watu wanalipia na
Yeah, Iyobo Dancing Class ile ni watu wanalipia kuja kujifunza dance, lakini pia pale hata kama unajua kucheza unaweza kaja tukakuelekeza vitu tofauti tofauti, ujue kucheza peke yake haitoshi, inabidi tukuelekeze njia zingine ambazo unamuelewesha mtu.
Yeah.
Hii ni sanaa lakini pia ni biashara. Hii hapa kitu inalipa, unaweza ukapata hichi ukasababisha maisha yako yakaenda.
Yeah.
Usicheze tu ili mradi. Kwa pale kunapatikana kila kitu, kuna elimu ya dance pia, lakini pia kuna kukuelewesha kama dance ni biashara, sio kucheza tu.
Yeah.
Yani sio kucheza tu kama wanavyoelewa watu wengine. Mimi nacheza, hapana, ni kazi ile, watu wanalisha familia, watu wanaenda shule.
Yeah. Watu mnamiliki magari sasa hivi.
Let's go.
Yeah, no, noma sana. Na kuna wasanii pia wamejoin kwa maana ya waimbaji. Kama nani?
Wapo wengi kama mimi, umeona kwenye dance class yangu ile pale. Kwanza ndoto zangu pale kuja kuwa kama redioni watu wanavoleta nyimbo.
Yeah.
Okay.
Ndio ndoto zangu, yani pale msanii sio tucheze tu nyimbo yako, hapana, njoo kwenye class yetu tukufundishe moves, nyimbo ianze kuchezewa hapo.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
Hapa nimekupata. Bonge moja la plani.
Yeah.
Yaani bonge moja la plani.
Okay, kuna kitu natamani kuuliza kulingana na amapiano ilipigwa humo ndani na vibe uliokuwa nao washikaji zako, si ndio? Natamani kujua ni ngoma gani hasa, aina gani ya nyimbo ambazo zinawafanya muwe na vibe kubwa zaidi.
Kwa sasa hivi ni hatuwezi kukwepa huo upepo wa mapiano, yani hatuwezi kuukwepa.
Okay.
Yani hatuwezi.
So, okay, point ni kwamba mmeshacheza nyimbo aina nyingine zilizopita na sasa hivi kuna mapiano. Ipi hasa inawapa vibe hata ukicheza wewe mwenyewe una feel unasema yes, hii ni kitu?
Ni mchombo jibu hili.
Mapiano tunaondoka nazo sana, ila zote sisi tunacheza. Ngoma yoyote ukiweka sisi tunaondoka nayo.
Yeah.
Ipi hasa inawapa vibe sana?
Zote.
Zote.
Mpaka Masebene nimeona.
Lakini kuna namna ambavyo mapiano nimeona humu ndani ikichezwa nikasema kuna
Zote tunaondoka.
Hamna.
namna.
Amapiano una mdundo fulani mmoja, yani mdundo wao ni mmoja ila inatofautishwa tu yale marungu wanatofauti, lakini mdundo tu mmoja, sounds ni moja,
Yeah.
Okay.
inatofautishwa tu vile vitu ya, lakini ni sounds moja. Ndio maana mtu akwambia mimi nacheza amapiano, anamaanisha anacheza kila amapiano itakayopigwa hapo na DJ yeye yupo.
Mhm.
Yeah.
Okay, anaondoka nayo.
Yeah.
Yeah.
Good.
Yeah.
Yeah, Jerito kwa hapo kwenye mic karibu, sio? Ni wakati unapokea sasa ile simu kwa ya Moze kwamba ujoin kwenye timu yake. Ilikuwaje? Uliipokeaje? Nini ambacho kilikuja kwenye akili yako?
Kabla sijapokea simu yake, nilikuwa namcheki sana. Maana nimeanza kudensi, watu wananiambia, "Oh, mwanangu wewe ni mnene afu unaua hivi, kwani usimtafute Diamond?" Sasa kumfikia Diamond kwa ni shughuli.
Yeah.
Mhm.
Iyobo mimi naanza kumtafuta toka 2015.
Ah.
Oh bro hivi unachikiana, lakini kuonana ndo ikawa kabla Vibonge Gang tushajuana nyuma.
Okay.
Kwa alivyonicheki nini, kwa akaniambia kwamba inabidi tufanye kitu fulani, nikamwambia sawa bro, tuondoke napo. Na tumeondoka mjini.
Okay.
Let's go.
Moze amekuja, alikuwa na kilo 100 amedai wakati amepata hiyo idea. Sasa hivi una kilo ngapi mzee wangu?
Na 140.
Ah.
Ana kilo 140 lakini anaweza kucheza.
Yeah.
Ni vitu vinawezekana.
Yani kwa mtu ambaye afahamu maana ya kilo 140 ni mifuko mitatu ya simenti kasoro 10.
So hapo hapo kwenye kwamba una kilo 40, 140, si ndio? Kwani hii dansi haichangii chochote kupunguza uzito?
Alafu kwenye unene inategemeana. Kuna
Yeah.
Mhm.
watu ambao wananenepa kwa kula.
Yeah.
Sasa kama mimi ni asilia kwetu wote ni wanene.
Ah, okay.
Okay.
Kwamba baba mama wote. Kwa hata nicheze vipi, hata nifanye nini,
Ah.
Uko pale pale.
hata nisipokula mwili upo pale pale.
Yeah. Kwa hiyo unajua unene wa Jerito kama tabia. Kwa hiyo hamsumbui, sio?
Alafu dance sio mazoezi ya kupunguza mwili.
Okay.
Haihusiani kabisa.
No, yani kuna ile unajua mtu mnatumia nguvu na sweat ile jasho, nikahisi labda inaweza pia ikachangia. Yani haufanyi kwa ajili ya kupunguza mwili, lakini automatic ikachangia kupunguza kitu.
Sasa inaweza inachangia kupunguza kitu. Sasa unajua mazoezi yalivyo, yana sheria fulani hivi ambayo mimi nafikiri wa Afrika ndo hatuyafuate.
Mhm.
Umeona ukishafanya mazoezi ni umetoka kuumiza mwili, pale utakiwi kula.
Ah, okay.
Pale ni utakiwi kula. Kuna vitu unatakiwa kunywa, ndo vile matangawizi yale, marimao.
Okay.
Umeona ukitoka kufanya mazoezi ukienda kula, ndio umeziba yale mashimo uliyoumiza.
Mhm.
Ah.
Kwa hiyo ni haupungui, unazidi kuta.
Mhm.
Yeah.
Kwa sababu pia
Inakuwa kama
Sasa hichi hawa wanangu tukimaliza mazoezi,
yeah.
mhm.
sikwambii. Yo.
Wanafikia sana.
Oh, yeah, sikwambii.
Kwa sababu tukiangalia siku hizi kwenye tunasema gym pia wana mtindo sasa hivi wameweka kuwa wana play music
Yeah.
Sawa.
then wanaanza kucheza. Ndio maana nikaja kwenye ile swali.
Yeah.
Ni aerobics,
Yeah.
Kwa hiyo na pale haiwasaidii chochote.
yeah.
Mimi sifanyi zile. Kwenye deni yetu sisi hatufanyi zile.
Okay.
Yale ni mazoezi yale, ila wanayatwist kwenye mziki kidogo ili uone kama unacheza mziki, ila ni mazoezi pale.
Ah, okay.
Kuna squat ndani yake pale.
Okay.
Unaona kama unacheza tu.
Mhm.
Ukitoka mbona mapaja yanauma, dance gani hizi?
Eh. Inakuwa hatari.
Yeah, no, noma sana.
Mhm.
Sound ya amapiano imekuja kama kuirudisha hii tasnia ya dancing, unajua zile. Makomando kama walipotea hivi baada ya kuja amapiano na waona pia wamekuja. Na amapiano imesababisha kwamba madansa muweze kutrendisha ngoma. Ni kweli unakubaliana na mimi?
Ni kweli kabisa, ni kweli. Ni kweli.
Amapiano za bongo vipi? Ipi ambayo unaona msanii gani akifanya amapiano unaona da kweli hii ndio ile, wewe ni dancer unacheza miziki tofauti tofauti. Amapiano ipi ya msanii gani wa bongo unaona kwamba huyu jamaa huwa akitoa vinaenda hivi?
Wafikiri nitataja sehemu nyingine. Ni home mzee, si unaona? Kama maayo waiona hiyo.
Yeah. Yeah.
Hiyo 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 waiona hiyo. Ewe.
Noma sana. Unajua mi naona kama wewe ungerudi kwenye music maana ukaimba pia ingekuwa rahisi sana. Umezungukwa na watu wanaandika sana. Unajua zile, yani kuanzia Zuchu, Lava Lava, Rayvanny pia back in the days alikuwepo pale, na mimi hata saizi kama niko naimba ingekuwa ni rahisi sana kukusupport.
Yeah. Of course, sema sasa shida.
Hicho ambacho unakifanya unakipenda sana naona.
Mimi napenda sana huko nilipo. Mimi naamini kwenye watakuandikia, watakusupport mwanzoni, yani kwamba lazima utembee mwanetu,
Yeah. Yeah.
Mhm.
alafu wanakuachia saa ya kimbia pale. Ndo muziki ulipo pale.
Yeah.
Nianze kuunganisha na kupenda, alafu nije nitafute kwa